Leo ndo tumeonyesha kwamba hawa wenzetu kumbe walikuwa wanavyokimbia sio kwa sababu zingine za nje ya uwanja, isipokuwa zilikuwa ni sababu za ndani ya uwanja. Uwezo wao ulikuwa mdogo, na ndio maana walikuwa wanatafuta kila aina ya sababu waweze kukimbia. Sasa leo Watanzania wameshuhudia kwamba kikosi tulichokuwa nacho na tulichokuwa tukiwaambia kwamba tuna kikosi kilichokuwa bora, tuna wachezaji waliokuwa bora, leo watu wamejionea hapa. Mtu ameutafuta mpira dakika 45 za kipindi cha kwanza chote. Kilichotokea leo ni sawasawa na kama alichokifanya Adam cha kutaka tunda lile ambalo lilikatazwa. Kwa leo sisi tumechuma tunda ambalo Adamu alikatazwa, ndio Yanga Afrika tumelichukua leo.
Pengine labda kuna kitu ambacho mmekigundua baada ya kila mchezo wenu na watani wenu mnawafunga, mchezo wa tano mfululizo. Kipi ambacho nyinyi mmejua mnawazidi watani wenu?
Watani wetu tumewazidi kwenye mambo mengi. Unajua kuna vitu vingi vina determine ushindi wa timu kama ya kwetu sisi Yanga. Ukiangalia namna ambavyo wanachama na mashabiki waliamua kuchagua uongozi uliokuwa imara, uongozi ambao leo ukaenda kutuletea wachezaji waliokuwa bora. Leo wachezaji wanakuja kutupa matokeo ambayo tulikuwa tukiyataka kwa muda mrefu. Unaelewa eh? Kwa hiyo ni process, ni muunganiko wa vitu vingi. Sio akina Pacome peke yake, sio viongozi peke yake, ni muunganiko wa vitu vingi. Wenzetu shida yao iko sehemu moja tu ndogo, ni kwamba kila wanapoenda sokoni jicho lao la kujua mchezaji mzuri ni upi, wao wanakuwa hawana. Mchezaji wa mpira wa miguu siku zote tunaangalia numbers. Unaelewa? Tumemleta Pacome. Pacome kabla hajaja Yanga alikuwa nani? Tulimleta Aziz Ki. Aziz Ki kabla hajaja Yanga alikuwa nani? Tumemleta Diarra. Kwa hiyo sisi tunaangalia record na current performance ya mchezaji, ndio maana tunamsajili, na hata msimu unaokuja pia tutaleta wachezaji kwa aina hiyo ya utaratibu huo, na ndio maana unaona tunawasumbua. Sasa wao namna ambavyo wanatafuta wachezaji wao kidogo inakuwa haipo katika ile system nzuri, na ndio maana unaona wanashindwa kupata matokeo. Lakini mwisho wa siku sasa hivi watani zetu wamekuwa kama mwembe, maana kuna mwembe wa uwani na mwembe wa sebleni. Huu sasa ni mwembe wa sebleni, maana tunachuma matunda pale ambapo tunataka tukiwa tumetulia kwenye viti. Itafika hatua sasa, itafika hatua sawa eh? Tukicheza na hawa kutakuwa hakuna ule msisimko wa dabi ya Kariakoo. Yanga anapata upinzani mkubwa anapocheza na Azam kuliko anapocheza na Simba. Ni kwa sababu wao wamepoteza mvuto au ile quality ya uwanjani. Ehe, kwa hiyo sisi tunawaomba wanapoenda tena kwenye dirisha kubwa la msimu ujao wajitahidi kutafuta wachezaji waliokuwa bora, wachezaji waliokuwa wazuri. Lakini kama watakuwa wanarudi hivi hivi wanasifia mchezaji mmoja, leo umeona hapo tulikuwa tunawaambia wameleta waamuzi kutoka nje, lakini bado Yanga amepata matokeo. Waamuzi wa ndani bado Yanga anapata matokeo. Kwa hiyo sisi tunawaambia labda walete, hata ikitokea wameleta waamuzi kutoka mbinguni, Yanga atashinda tu kwa sababu ya quality tuliyokuwa nayo. Hapa leo kilichoamuliwa ni quality wise na sio kitu kingine chochote.
Ndio unaenda kuchukua? Hujaagiza kwani? Unarudi huko?